Mimi bana nataka nifahamu ni kitu gani ambacho Msukuma mmoja kutokea Mwanza Kajala alikifanya kwa Harmonize.
Kwa nini?
Nataka sana nifahamu hicho kitu.
Kwa nini?
Na naamini watu wengi wakikijua, hasa wanawake, watatutesa sana.
Ladies, I'm single again.
Harmonize ameahidi kuachia ngoma tarehe 14 ya mwezi wa pili, siku ya Valentine, si ndio?
Kwani amesema anaachia ngoma?
Of course ni ngoma bana.
Wewe ndio unajaribu tu kujielezea.
Ni ngoma. Ametoa mpaka teaser sasa ya wimbo husika.
Kwani teaser amemwambia itatoka tarehe 14?
Umeelewa bana? Okay, all in all ndo iko hivyo. Yes, Harmonize ametangaza kwamba anakuja na ngoma mpya inaitwa Single, na amesha tease kionjo na kuandika mpaka title kupitia YouTube account yake.
Mbona unaongea kwa sauti kubwa, yani kama ndo unanikatalia?
No. Sasa ndio hivyo mpaka kwenye YouTube account yake amepost teaser ya wimbo na ameandika kwamba ni single coming soon.
Okay.
Umeelewa eh? Na kwenye wimbo huo Harmonize anasikika akiongea maneno ambayo ni wazi, akiimba verse ya kwanza, maneno ambayo ni wazi kabisa anamlilia Kajala. Bado ule mzimu wa Kajala unamtesa Harmonize. Penzi la Kajala bado linamtesa Harmonize. Japokuwa kwa sasa amesema kwamba ame let it go. Najua eh? Yeah bana, karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Ricky, niko na Sarah Finejeri kukujuza mengi kuhusiana na burudani. Behind the camera naitwa Chika Dravage, au sio? Yes bana, kuna hii story ya Harmonize ndio tunaenda kudiscuss hapa.
Na tukirejea kwa Harmonize. Bana, Harmonize unajua anajua kutengeneza akili za watu, yani wamzingatie.
Yeah.
Ukianza kuangalia alivyoanza promo ya hii Single Again, kwanza alianza na mabango bila kusema chochote. Alitandaza mabango yake jijini, hakusema chochote, watu ndo wakaanza kupiga picha bana. Sehemu ambayo aliweka bango na Kajala, sijui ile Lovers.
Bring me back. Lovers, lovers, yeah.
Lovers. Si aliweka bango limeandikwa Lovers. Ndo akaweka hapo hapo ile Single Again.
Na sio pale tukaweka na sehemu zingine pia.
Na poster akaweka na wapi na wapi.
Poster Ilala kaweka.
So watu wakaanza kujiuliza, na huwa hasemi chochote.
Yeah.
Unakumbuka hata Kajala hakusema chochote.
Yeah.
Walivyoanza kusema sema ndo naye akapost. So na hii amefanya hivyo hivyo. Ila sasa hivi kumbe alikuwa anatangaza ngoma. Sisi tukajua ile kumbe alikuwa anatuandaa kisaikolojia kwamba I'm single again, sijui single. Kumbe akuja na ngoma yake inaitwa Single Again.
Okay.
Which is very good. Mimi nishamsoma Harmonize kwamba ni mtu ambaye ameshaijua showbiz. Yaani anaichezesha anavyotaka yeye.
Hapa tunaita biashara, yani kuijua biashara, sio tu showbiz, kwa sababu unaweza ukawa na jambo lako, unaandaa vipi kisaikolojia, unaandaa vipi mashabiki zako, unaandaa vipi walaji wako, kazi yako hiyo ambayo unaenda kuiachia. Na sio kila kuna wasanii, kuna mtu anaweza kufanya show business bila faida yoyote.
Showbiz is show business, Ricky.
Unajua zile mtu afanye drama a trend, unajua ile kitu, nafanya kitu ili ni trend, that is showbiz pia. Lakini huyu showbiz anaifanya, lakini kuna namna anakuwa na agenda ya kupeleka muziki wake somewhere, umeelewa?
Oh yeah?
Mfano kuanza kutease kwamba msingosu na nini, anazungumzia mapenzi. Kila mtu ana concentrate nini ambacho Harmonize anataka kuja nacho. Lakini just imagine anakuja na ngoma inaitwa Single, umeelewa?
Single Again.
Yeah, yes, ni single, ni Single Again, wimbo mpya kutoka kwake. Anazungumzia kuhusiana kwa single, lakini sasa wewe unataka kutrend alafu una bidhaa ya kuuza sokoni. Hilo nalo ni tatizo lingine.
Yeah, sure.
Yeah, ni tatizo lingine.
True say.
Yes, sasa kupitia wimbo huo nataka nisome baadhi kwenye yes, kwenye YouTube pale, sio comment.
YouTube. Comment. Nini?
Mistari ambayo inapatikana kwenye wimbo huo.
Lyrics. Okay.
Yeye ameimba kwa Kiingereza huko ndani, kachanganya changanya, lakini ukisoma kiufupi tu alichokiimba huko ndani kwamba anasema kwa nini mimi, mimi ni nini? Umeelewa? Ni nani mimi ni nini tena? Umeelewa? Lakini pia anasema kwamba ni ngumu kusema kwa heri kwa sababu ndoto yangu ilikuwa kukupenda mpaka kifo. Umeelewa bana? Yaani ni ngumu kwake kusema kwa heri, kumwacha mtu.
Hapo ndo unaunganisha sasa, alimvisha pete anataka amuoe.
Kwamba ndoto zilikuwa ni kwamba wawe wote pamoja kwa muda mrefu. Lakini pia anaendelea kusema kwamba nakumisi sana. Umeelewa?
Wow.
Nakumisi sana, nitakuwa sawa, endelea na mambo yako.
That's bad.
Yaani nakumisi lakini endelea na mambo yako. Shona una break up na mtu lakini hutaki arudi kwenye maisha yako, lakini unamiss.
Na inashauriwa hivyo.
Yaani kumisi mtu sio tatizo.
Wanasema kumwacha mtu unayempenda aende anakotaka kwenda pia ni upendo.
Ni upendo. Yes. Lakini pia anasema kwamba labda haya mapenzi sio kwa ajili yangu, yani ya kuumbiwa yeye ya mapenzi.
Na sio kwa ajili yake for real.
Umeelewa bana?
Alafu anasikika anasema ladies I'm single again.
I'm single again.
Sema kakionjo fulani kazuri eh?
Yes, ni ngoma fulani, ni afro piano, naita hivyo. Ni ama piano fulani hivi, mchanganyiko wa afro.
Nyie tena. Lakini ameitwist kidogo.
Yes, sio ile ama piano pure kabisa 100%. Kuna mchanganyiko fulani wa afro fulani humo ndani unaukuta. Umeelewa bana? So Tusubiri ujio wa hiyo ngoma itakuja lini, ataitoa lini.
Si tarehe 14.
Yeah, so pengine na video pia itatoka.
Na nimeona hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram alichokiandika kuhusiana na hii ngoma. Posti lile lile bango ambalo linatembea tembea, ile picha na imeandikwa single again. Alafu ameandika tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2023. Kaweka emoji fulani moyo kama umepigwa plaster. Moyo fulani umepitia mengi, sijui unaelewa.
Yeah.
Akasema Valentine for Woo, right?
Ooh. Ya nini?
Based on true story.
Okay.
Kwa hiyo ni kama unakumbuka wakati anatoa maelekezo kwamba mahusiano yake yale manne yamemfundisha nini, akasema mengi atazungumza siku ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2023, ambapo kama ni anatoa ngoma ina maana atazungumza kupitia ngoma. Ndio maana hapa nakwambia based on true story. I like based on true story.
Yeah, lakini pia verse ya kwanza nilichokipenda, unajua mimi kiuhalisia nilikuwa nategemea kuona ba Harmonize humu ndani, kuna mtu atachambwa. Nilikupa hela, nilikupa nini? Yeah.
Asa ukwani umesikia wimbo wote wewe?
Ndio nasema kwenye verse ya kwanza tu amejiexpress yeye mwenyewe. Umeelewa? Yaani hakuna mtu ambaye amemzungumzia vibaya. Yaani amezungumzia tu mipango yake kwenye mahusiano na nini.
Sasa
Unajua tulikuwa na hofia zile nilikufanyia nini na nini, ukaona shukrani na nini na nini, unajua zile.
Harmonize si timu maskini ya Mungu. Mimi maskini ya Mungu sana.
Mna kuna muda mapenzi unaweza ukaamua na niliu. Mimi nilidhania labda pengine nitakutana na vijembe vingi sana kupitia hii ngoma, lakini nimeona kwamba ameenda straight kuielezea situation ambayo yuko nayo na namna ambavyo
Sema inasikika vizuri masikioni.
wewe tena kuna ngoma nasikika vibaya masikioni Sarafina.
Kuna ngoma zingine sio nzuri yani. Yani kuna namna fulani sio nzuri. Though naheshimu kila mtu aliyoweka muda wake kufanya ngoma, lakini kuna namna zinasikika. Ila si, mi sio timu Harmonize, lakini I'm trying to say.
Kwani wewe una utimu?
Najua watu wataanza kunitukana hapo chini, wewe mimi nishazoea kula matusi hapo chini, lakini ngoma inasikika vizuri. Yani kuna kitu, ana kitu, atafika mbali.
So ndo hivyo, acha tusubiri tuone nini ambacho Harmonize anakuja nacho kwenye ngoma yake hii mpya sing.
Tunazungumzia mahusiano yake.
Mahusiano ndio, inawezekana verse ya pili ikawa mbaya ikawa nzuri zaidi. Najua ametupa teaser tu kupitia YouTube account yake, lakini pia nikujuze tu kwamba pamoja na Harmonize kuachia teaser tu, hiyo teaser tu mpaka sasa hivi iko trending namba 35 YouTube.
Kwa anakimbiza namna hii.
Ina masaa 9. Yaani teaser, just imagine teaser. Kuna wasanii wanatamani yani
Kwa sababu lazima iwe hivyo, kwa sababu ni ngoma ambayo watu wanajua anazungumzia vitu vya kweli. Wao watu wanapenda based on true story wewe.
Kwa kiufupi ni kwamba tunaweza tukasema kwamba Harmonize bado anamkumbuka Kajala, au unasemaje? Au ni mimi
Hiyo sema wewe sasa. Hiyo mimi sijui.
au mimi namsingizia?
Yani hiyo mimi sijui. Hiyo ya kwako.
Sema kama kwa sababu kama humu ndani ukimsikia kupitia hii video ambayo ameiposti YouTube, of course hapa akiwa nyumbani kwake, unagundua kabisa kwamba huyu mwamba
Mimi bana hapo sipo. Wewe si mwana falsafa bana. Wewe zungumza, mimi sijui.
yani huyu mwamba ametia sana huruma humu ndani.
Ala, kumbe anamzungumzia Kajala.
Yeah. Sasa kama unavyosema kwamba nilikupenda na nini, nazungumza nini?
Mimi tena, mimi nakuuliza wewe.
Mapenzi yake ya mwisho yako wapi?
Amzungumzia Kajala eh?
Kajala alichompa blaza yetu, kazi ipo. Sio poa.
Unaona Chika ni huyu si mimi.
Sio poa.
Mimi niondolewe hapo. Ni Ricky anasema.
Comment ni nyingi, comment ni nyingi sana. Ngoja tuone kwenye official song itakapotoka kabisa rasmi, tutajua nini ambacho kinaendelea. By the way, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry and this is E Trending ya Rick Media, Instagram, Facebook na Twitter.
That's me.
Tunapatikana kama Rick Media TZ, tucheki huko kwa ajili ya kupata info zaidi za burudani.
Behind the camera.
Behind the camera anaitwa Chika. Chika kama Chika, Dravage, Shalabaro.
Dravage.